UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi. Kisa UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu
Isitoshe kwa sababu nimekuja, basi hamna tatizo lolote litatokea. Mimi nitakuja kulimaliza hili swala.
Kaa nao chini, ongee nao. Maana wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana.
Haina shida.
Anaweza akatokea mgeni huko mbali, wakaja kufanya kitu, mkakosa mali, mkakosa na anko zako pia ukawakosa.
Sawa. Hiyo nimepita. Wewe niachie mimi nitalimaliza.
Haya.
Bibi Asma.
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana.
Danana vipi?
Safi tu.
Mbona unaonekana kama ni mtu mwenye mawazo hivi?
Sio naonekana kama mtu mwenye mawazo, ila pia na mawazo kweli. Na mawazo kwa sababu ya kupotelewa na mdogo wangu. Leo na siku ya pili sijakutana naye. Na hii safari ninamtafuta yeye kila siku mpaka sasa hivi hata sielewi nafanya nini.
Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana wake.
Jamani. Yaani kama vile yani hujui huu mchezo yani. Hivi hata mkeo wewe unamfanyaje yani?
Mariam,
Kidogo tu.
Mariam, kitendo ulichonifanyia yani ni kitendo cha utekaji. Kitendo unifanyia ni kitendo ambacho cha umafia.
Hebu bwana jikaze vizuri, simama vizuri na wewe.
Umesikia? Yani hapa nilipo hizi kongolo zote hazifanyi chochote hapa nilipo. Yani naona kabisa mafuta matupu yani.
Jamani, kwa hiyo mkeo unamfanyaje kwa hiyo?
Hata sielewi inakuwaje. Hapo nitafutia balaa moja kubwa sana kwa mke wangu leo.
Jojo, maisha yanataka utawanyike kama miguu ya pweza.
Kweli.
Uwe na mipango mingi kama kocha wa Yanga.
Umo.
Wenyewe wanasema kaa katika hatua hiyo.
Ya, najua.
Utaiva eh? Kama na nini kwa sababu vile baki na mimi. Sasa sisi tunataka tikae.
Poa mjomba. Mambo vipi?
Baida.
Huyu nani?
Eti mume wangu. Rafiki yangu.
Rafiki yako. Anaitwa nani?
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani?
Sema nini mjomba? Unajua mimi nimepata wazo mjomba, unajua eh? Unajua eh? Na ile wazo nilipata hapa, nimetembea sana afu nimechoka ni mdogo wangu unavyoniona. Si unajua eh?
Au vipi?
Nimechoka mazingira, vitu vyote hapa tumboni vimeisha.
Baridi mnipangilie ndombolo gani unataka kunipangilia?
Si unajua? Mimi ninachokiona hapa, twende serikali ya mtaa. Ushaona?
Serikali ya mtaa.
Tukaripoti. Alafu tukisharipoti, tukitoka hapo tupate makablasha tuenze tu kituoni. Maana mimi nishatembea nimeshachoka.
Shazi.
Ndiyo
Shazi huyu unamjua mimi?
kabisa.
Umemtafuta sehemu zote anazopendelea kwenda.
Yaani kote nimepita mdogo wangu, yaani kila sehemu nimepita na sijakutana naye.
Mimi nataka nikuibie siri.
Siri.
Mimi Shazi najua alipo.
Ila ngoja nikwambie mwenzangu. Yaani kwa jinsi nilivyokuona nikikupa mkongo wewe ndio unakufaa. Yaani sasa hivi tukifika tu mkongo wangu ule pale. Yaani ule mkongo nikishakupa ndio kuna vitu fulani naviona na vinatoka. Hapa najisikia mwepesi. Raha. Yaani mwili wangu mimi hapa ndo uko vizuri.
Mariamu, wewe umelizika. Lakini mimi unatengeneza mazingira magumu kwa mke wangu ujue.
Afu hiyo habari ya mke wako. Hiyo habari ya mke wako jamani, sitaki kuisikia. Mimi mwenyewe mkeo, si mama bwana vizuri. Mimi hapa nishafika.
Siwezi.
Nishakufikisha hapa, mimi naondoka. Sijui umenielewa baba?
Sawa.
Ehe, mimi habari hiyo ya mke wako sio ya nini, utafanyaje? Mimi ni hayo hayanihusu. Sijui umenielewa? Mzigo umeenda vizuri kama nilivyotaka.
Mariamu.
Yaani umejua kunitumia.
Kwenye matatizo unaongeza matatizo. Unanipulizia hiyo perfume. Mke wangu hiyo perfume hajawahi kuiona, haijui. Leo hii mimi nikienda kule ndani
Mimi hayo ya mke wako sijui anaijua haijui, hayanihusu mimi, nataka niondoke zangu. Nishakufikisha.
Mariamu.
Kwa hiyo naomba tu uingie ndani.
Unazidi kunipaka na mashedo.
Naomba uingie ndani haraka.
Najuta mimi, najuta mimi.
Jaja.
Jaja. Naitwa Jaja. Sasa sikiliza wewe. Mimi mwenyewe kwanza madili yenu yote. Sawa, mimi yote yapo hapa. Na najua yote mliko mnaongea hapa. Mmenielewa? Nyinyi mmepanga madili nyinyi ili kuniteka mimi na mimi sitekeki. Mmenielewa? Alafu mimi mwenyewe naweza kufanya lolote. Umesikia mjomba? Wewe umemleta huyu hapa. Kwanza huyu mwenyewe dili kishenzi huyu. Usi ndio unabebeshaga unga ngozi hiyo.
Sio albino huyu.
Au vipi? Baridi mdogo wangu, wazo zuri sana mdogo wangu.
Nzuri.
Sasa mwenyewe hapa vitu tayari kichwani vishayuka, si unajua.
Sharuzi tena.
Karibu wenzetu hivi tukaeke mizigo afu tuingie serikali za mtaa, tuingie serikali za mtaa au vipi? Jua lishakuwa kali sana, jua lenyewe la utosi ili mdogo wangu.
Pamoja pamoja. Naelewa.
Baridi tuondoke.
Hatuelewani mimi na kaka, tunalogana hadharani, noma sana.
Shazi nimemwona kwa mganga.
Kwa mganga? Kwa mganga yani kwa mganga gani wewe umemwona?
Mganga mmoja yuko hapo juu. Ndio nilipomwona Shazi.
Mimi pale nilienda na kwa mazingira yale ilikuwa hakuna mtu. Sasa kwa mganga yani vipi? Mimi sijaelewa.
Sikia nikwambie Danana, sijahadisiwa na mtu. Shazi nimemuona kwa macho yangu. Anaingia kwa mganga, tena ni mtu ambaye hajielewi. Anaingizwa na mganga ndani.
Yani unajua yani haingii unajua.
Mariamu, una lengo gani na ndoa yangu mimi jamani? Mbona unaizamisha ndoa? Mimi najuta, najuta mimi kukutongoza Mariamu. Ningejua kama ni gumegume lililoshindikana. Mwanamke. Mimi mke wangu nitamwambia nini mimi? Precious. Sijaaga. Narudi nanukia hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani kwa mke wangu? Yaani hapa mwili wote nyong'omi nyong'omi ninavyojisikia yani hapa ni Yaani hapa kanitoa mafuta yote hapa, nikifanya huu ni upepo tu. Nitamwambiaje mke wangu mimi ndani? Nitamwambiaje mke wangu mimi? Mariamu umenikongoa mimi wewe. Na hapa mwili wote nausikia nyong'omi nyong'omi nyong'omi.
Jamani. Hawa ndio wanabebeshwa unga Brazil wapi? Wanakuja huku. Alafu mimi mwenyewe yani sitekeki hata kidogo. Umeelewa? Kwanza mimi mwenyewe mafia. Tena naweza nikakuonyesha advertise moja tu wewe. Umesikia? Tena naweza. Na mimi naweza kufanya mfano aina wowote. Sawa, umekiona hiki? Umeona hii?
Najiuliza swali sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana wakiamwaga,
Habari zenu.
Nzuri sister, niambie.
Naona mpo kwenye harakati ya kumtafuta Shazi.
Sio kama nakuchanganya. Ukweli ndio uko hivyo. Sasa sikia nikwambie kitu. Jaribu kufanya naye mawasiliano. Chochote atakachokwambia, jaribu kuwasiliana na mimi ili tujue tunafanya nini.
Okay, sawa. Okay, hapo.
kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi, kisa mapenzi.
Tutawasiliana.
Oh.
Oya, naongea na wewe Mwarabu Koko, umesikia? Kwanza mimi mwenyewe yani sinajua nishakaa Durban, nishakaa Pretoria, Yani wewe mwenyewe mnifanyi kitu, sawa? Yaani kwanza nitaanza hata na ndugu yangu mwenyewe hapa, umemwona huyo? Afu nitakufuata na wewe Mwarabu Koko. Tena mwenyewe yani tena msinichanganye. Na mnifanye lolote nyinyi watoto. Yani ndio vile.
Mafia kajigonga.
Lakini kwanza ndugu yangu niambie. Huyu nani huyu? Mbona chimba chimba biti?
Kwanza nyamaza.
Ah, anatuchimba biti afu kizembe unajua.
Hata ni huyo na paka wake kakuonyesha paka wake akitia nyau.
Unajua mjomba mwenyewe mimi sijarogwa unajua. Ah.
Wewe tukaongelee.
Mbona kama unauoga?
Huyu anatakiwa achukuliwe hatua za kiserikali. Haiwezi. Huku unamchungulia chungulia nini sasa wewe?
Siogopi mimi mwenyewe, wewe unanionaje?
Wewe jifanye rangi yako au kutaka kujilipua utalipuka sehemu sio nzuri.
Nitaenda unajua.
Wewe ukiona mpaka mtu katikia vile wana mtu mkubwa katikia wewe unaleta masela.
Mjuni ndugu yangu, zimu likujualo alikuli likakwisha. Nikwambie tu ukweli, huyu hapa huyu na dada yake wamemfanya mdogo wao kama kitega uchumi. Achukue hela kwa kakangu, achukue hela kwa mganga. Kwa hiyo huyu anakuzungusha tu, lakini anajua kila kitu kinachoendelea kuhusu mdogo wake. Tumia akili, we mtu mzima. Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Mimi maneno yangu hayo naomba uyafanyie kazi.
Oh. Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Oh, daddy, oh, daddy. Kaka nataka niue.
Habi, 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 habi. Misimu ya kolelo, misimu ya Kibwana mwenye nkuu, akina Chaduma, akina Ramasani Simba, mwana ino
Blaza, umemwelewa wewe anachokwambia?
Nisikilize mdogo wangu. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Sawa mdogo wangu. Afu nakurespect sana mdogo wangu. Sema nini, mimi nawe tutaonana baadaye maskani. Kuna kitu tayari nishakiingiza kichwani, sawa? Tuonane baadaye maskani, fanya hivyo, sawa?
kujifanya ana mdomo sana, anapenda sana kulumbula lumbula maneno machafu. Leo wameingia kwenye mtego. Wenyewe wamesema ameingia kwenye mtumbu wa kibwengo. Kiko wapi sasa? Wacha haya. Kandi kangani tule nyungu tuvine miago majani kunde ukigo mwalimu na zezeza bazaisia. Wacha haya.
Shi.
Odi. Odi. Babu. Babu.
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka,
Wacha.
mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. Noma sana, noma sana. Oh. Najiuliza swali sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo.
Halo.
Halo. Uko wapi babu?
Kwanza jitambulishe, we ni nani?
Mi dada Kishazi, niko kwako hapa.
Dada yake na Shazi. Acha.
Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana. Kuna wengine wanarogana rogana, sababu ya mapenzi, kisa mapenzi. Oh. Oh. Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Oh, daddy, oh, daddy.
Babu vipi? Kwa hiyo kumbe napiga hodi ulikuwepo?
Kwani ndo wewe uliopiga simu?
Ndo mimi.
Karibu.
Asante. Asante babu. Nilikuja hapa kabla sikukukuta, nikukuta hamna mtu hapa, kuko kimya. Ila nina shida, nimekuja hapa nimeambiwa Shazi uko naye wewe.
Nani?
Shazi mdogo wangu. Ana siku ya pili sijamuona nyumbani.
Mimi Shazi sijamuona. Toka alumbure maneno yake machafu hapa nyumbani kwangu mbele ya wateja, sijawahi kumuona tena mpaka leo hii. Sawa?
Ila mbona kuna mtu kaniambia kama ameshawahi kukuona naye wewe hapa nyumbani kwako.
Nani kakwambia maneno hayo?
Kuna mdogo wangu mmoja anasema yeye alikuona kwa mbali kama uko na Shazi.
Nisikilizeni niwaambie, nyinyi naona mnanifuatilia sana. Sawa? Yaani mnanifuatilia sana. Nilishasema kwamba mimi ndugu yenu siko naye. Sawa? Yeye ameongea maneno makali hapa, ameonekana kwamba mimi naonekana sijui ninaonekana ni mchawi, ninaonekana mimi nikachukua wasee wenzangu, nikawachukua waganga. Ameongea maneno yote hapa. Sasa leo unakuja kuniambia mimi swala la ndogo yako mimi na ndogo yako hapa.
Kama uko naye ni gema, maanake kaka yangu hataki hata kuelewa. Na anasema anakuja atanipiga na atanivunja miguu kwa sababu ya Shazi.
Wewe akuvunje miguu, afanyaje akuvunje tu. Lakini mimi sijamuona huyo mtu anaitwa Shazi. Akukate mpaka mikono. Tena naomba uondoke.
Naomba usaidie babu mimi jamani.
Naomba uniache. Sawa? Naomba uniache.
Babu mimi kaka ataniua. Babu, babu.
Hebu niondoke hapa.
Babu, babu nisaidie mimi.
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Nendeni mkamtafute huko aliko, lakini sio hapa. Pumbavu.
Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Oh, daddy, oh, daddy. Kaka nataka niue, nataka nitoe roho. Kaka nataka niue mimi.
Kulia sio solution ya matatizo yote. Cha umuhimu hapa tumtafute tu Wifi Shazi alipo. Nyamaza kulia wifi yangu. Nakuomba wifi yangu nyamaza.
Oa vipi hapa? Mbona jiza jiza kinafiki wewe? Sasa nisikilize kwa makini, tena nisikilize vizuri ili unielewe. Mnayoyafanya tayari nakielewa kila kitu. Mkanda mzima ninao. Sasa nisikilize. Tena nisikilize vizuri ya kuingia.
Nataka unieleze ukweli, maana ukweli wako ndio utakuweka wewe sehemu salama, vinginevyo utajuta. Nini kinaendelea kati yako wewe Shazi na yule mganga wenu yule?
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. Noma sana, noma sana.